Brazil yenye watu milioni 210 ni taifa la Amerika Kusini ambalo limepigwa vibaya na virusi vya korona, likiripoti vifo 24,000 na kesi 400,000 zilizothibitishwa. Lakini wataalamu wa afya wanasema takwimu hizo si sahihi kwa sababu ya uwezo mdogo wa kupima watu. Favelas ni makazi ya mamilioni ya watu maskini, kuna msongamano mkubwa, hali ya usafi ni duni na tayari anakabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa korona na uhalifu. Katika makazi ya watu maskini yaitwayo Tiradentes, kundi la waendesha pikipiki limechukua jukumu la kugawa chakula kwa wakazi na kuwapa taarifa kuhusu virusi vya korona na kuzima uzushi na habari za uongo, huku rais wa Brazil Jair Bolsonaro amepuuza athari za janga la korona. Vanderlei Rodriguez anaongoza kundi hilo la waendesha pikipiki.
O Covid, ele fica basicamente em segundo plano para essas famílias.
Wakati huu COVID haiko mstari wa mbele kwa familia hizi ambazo zitaamini kwamba ugonjwa huu ni hatari pale mmoja wao atafariki kutokana na ugonjwa huu.
Então, ele só vai acreditar quando alguém da família próxima morrer daquele diagnóstico. É o que é difícil eles entenderem isso, né?
Ni vigumu kwa watu hao kuelewa na tumesikia wengi hawaelewi.
Então, a gente ouve bastante isso, a gente tenta combater isso, levando informações, combatendo fake news, né?
Kwa hiyo tunajitahidi kupambana na ugonjwa huu kwa kutoa habari sahihi, kupiga vita uzushi, kujitenga na siasa na kutoa ujumbe unaoeleweka kwa wakazi.
Isso, levando informações, combatendo fake news, né? E tirando um pouco da questão política e levando para a parte mais racional aqui para as pessoas locais.
Brazil imekuwa kitovu kipya cha maambukizi ya korona, lakini serikali kuu na serikali za majimbo wapo katika mivutano kuhusu njia bora ya kupambana na janga la korona. Rais wa Brazil amewashutumu magavana wa majimbo kusababisha taharuki miongoni mwa raia kwa kutoa hoja nyingi juu ya ulazima wa watu kusalia majumbani, maagizo na hatua za kufunga biashara ambazo anasema zitahujumu uchumi na kusababisha madhara mabaya kuliko virusi vyenyewe. Mkazi wa mtaa duni wa Tiradentes, Ruth Leite, amejitenga baada ya kuondoka hospitali ambako alibainika ameambukizwa virusi vya korona. Siku 14 tangu aondoke hospitali hajapata matokeo ya vipimo alivyofanyiwa na anaendelea kukohoa.
Porque eu tava lá na fila lá.
Nilikuwa kwenye foleni nikisubiri chakula. Basi watu waliposikia kama nilipata ugonjwa wa korona, watu walinivamia. Hadi sasa sitoki nyumbani. Nilipata uoga, sionyeshi tena uso wangu, ninakaa tu katika kibanda changu.
Bolsonaro, kiongozi wa mrengo wa kulia, amewafananisha viongozi wa mitaa na madikteta. Anawashawishi wafuasi wake kuandamana barabarani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.